Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo mwanafunzi wa shule ya msingi Nairiva wilayani Arumeru mkoani Arusha anayefahamika kwa jina la Susan Mushi mwenye umri wa miaka 13 ambaye alikimbia kusikojulikana baada ya kuchapwa na mama yake mzazi kwa tuhuma za kuondoka nyumbani kwao bila kutoa taarifa na kwenda sehemu akidai alifuata kitabu kwa mwanafunzi mwenzake. Hatimaye imeelezwa kwamba mwanafunzi huyo amepatikana akiwa amejitupa baharini jijini Dar es Salaam. Mama huyo akizungumza kuhusiana na tukio hilo anasema kwamba alipata taarifa za mwanaye kuonekana jijini Dar es Salaam na msamaria mwema, hivyo jitihada zaidi zinafanyika ili kusafirishwa kuelekea mkoani Arusha.
Kwa majina yangu naitwa Mama Susan, au kwa jina langu mimi naitwa Rose Exaudi Masawe. Ni mama wa mzazi wa Susan Matei Mushi aliyopotea tarehe 11 mwezi huu. Nilihitaji sana kumtafuta kwa kutembeza picha zake mguu kwa mguu, sikupata matokeo yoyote. Lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilikofikia na matumaini makubwa sana. Susan aliondoka nyumbani kwa sababu nilimchapa. Aliondoka nyumbani saa 11 kwa maelezo ya dada wa kazi, akarudi nyumbani saa 1. Na kuondoka kwake pia nilikuwa sina taarifa. Na kawaida yake akiwa anaenda mahali tunaaganaga asubuhi kwamba mama saa fulani nitatoka. Na alivyorudi nikamchapa kama mzazi kumuonya pia kwamba kutoka bila taarifa sio vizuri. Pale ndo akawa amefungua mlango akawa ametoka. Na sikujua kwamba ndo anakimbia, nilijua tu labda analia anarudi. Tangu hapo nimeweka jitihada sana za kumtafuta, sikumpata. Yeah. Mimi naona tu nikiwa kama mzazi labda nikae kwenye nafasi yangu ya kuombea watoto, kwa sababu kumchapa mtoto ni jukumu langu mzazi, maana ni sehemu ya malezi. Kwa hiyo kwa kweli binafsi yangu sijutii kumchapa, kwa sababu niko kwenye sehemu yangu ya kumlea. Na sidhani kama ni sahihi mtoto kuchapwa au kupewa adhabu na kukimbia nyumbani. Sio sahihi. Mimi naona tu ni mambo ambayo yameingiliana ambayo siwezi kuyaongelea sana. Sema mimi kama mzazi kuna kitu pia nimejifunza kupitia hilo tukio na nitalifanyia kazi.